Ya kwamba yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Fungua nami kitabu cha Luka 18:27. Yesu, Luka 18:27. Akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Fungua kitabu cha Warumi 8. Warumi mlango wa 8 mstari ni wa 3. Warumi mlango wa 8 mstari ni wa 3. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu, kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Yale yasiyowezekana, yale ambayo yalikuwa hayawezekani kisheria. Bwana Yesu asifiwe. Kisheria, yale ambayo yalikuwa hayawezekani kisheria kwa sababu ilikuwa dhaifu, basi katika njia hiyo Yesu ama Mungu kwa kumtuma mwanawe wa pekee alivikwa mwili ulio na damu na kila kitu, kwa sababu ilikuwa hayawezekani kisheria. Sasa ili aje katika roho isingeweza kuondoka, ikabidi aweze kuletwa katika mwili ili ya kwamba aihukumu. Akavaa mwili ulio wa dhambi ili aihukumu katika njia ya kimwili, lakini ifanye kazi katika neema. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa sheria haiwezekani. Sasa akavalishwa mwili wenye dhambi, mwili wenye dhambi, akaja akakufa kama mwanadamu, akaishi kama sisi duniani. Maandiko yanasema naye alituma neno, lilikuwa neno na likatuma likavaa mwili na akaishi pamoja nasi. Mungu aliishi pamoja nasi katika mwili huu, mpaka Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba heri ninyi ambao mnayaona mambo haya kwa macho ambayo manabii walifichwa hawakuweza kuyaona. Bwana Yesu asifiwe. Maana yalikuwa ni mambo ambayo manabii wa kwenye Agano la Kale walisimulia, walitabiri kuzaliwa kwa Yesu. Sasa akavalishwa mwili huu wenye dhambi, akaja akahukumu mambo katika mwili, lakini kuyatia nguvu katika neema, maana sheria ilikuwa ni dhaifu katika neema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaja akahukumiwa, akaihukumu hiyo sheria ili ya kwamba kupitia kwa neema yake Yesu yale ambayo hayawezekani yaweze kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akasema yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema na mtu ambaye amemulika mambo katika maishani mwake, akamulika familia yake, akaangalia mipango yake, akaiona ya kwamba kwa familia yao haikuwa. Kwa hivyo yeye naye kufaulu ni ngumu. Huyo ndiye anayesema naye leo ya kwamba yanawezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yanawezekana kwa Mungu. Inaweza ikawa familia yako hawakuwa na uwezo. Sasa umeona ile hali imerithi kwako, na wewe nawe unavunjika moyo, unaona kana kwamba hawezi kuwa na uwezo. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Yale ambayo baba hakuweza kuyatenda kwako, yale ambayo wazazi wako hawakuweza kuyafanya ama hawakuweza kufika hapo mpaka wakafa, kwa neema ya Mungu utafika hapo na utapita huko. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ile elimu ambayo pengine wazazi hawakusoma kufikia elimu hiyo wakakwama njiani. Hawa ndio watu naongea nao leo. Bwana Yesu asifiwe. Watoto watafika na watapita pale ambapo wewe hukufika, kwa sababu yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Waliulizana maswali, je, kama itakuwa vyepesi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu, basi ni nani atakayeokoka? Akamwambia, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naongea na mtu, naongea na hali ya mtu, naongea na maamuzi ya mwisho ya mtu ambaye amefika, anaona kwamba mimi naona nilienda kanisa hili, nikaenda huku, nikaenda huku bado. Na kutangazia Yesu anayeweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Na kutangazia Yesu ambaye anainua mtu kutoka chini ambaye si kitu, akamuinua akawa mtu mwingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho ibadilishayo maisha ya mtu. Kuna roho iwezeshayo mtu kufanya kitu ambacho asingewahi kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mipaka unaojiwekea unajiwekea wewe, lakini sikiza hii. Kwa Mungu hakuna mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu hakuna mipaka. Hatuabudu Mungu masikini. Bwana Yesu asifiwe. Hatuabudu Mungu masikini. Mungu wetu ni tajiri. Bwana Yesu apewe sifa. Usiangalie udhaifu wako ukafikiria kuna mahali huwezi kufika. Usijiwekee mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Usijiangalie ulivyo. Nataka uangalie kwamba yanawezekana yale yasiyowezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haya ni maneno ya unabii ya mtu ambaye anaona hawezi pata promotion, ya mtu ambaye anaona hawezi ajiriwa kazi, ya mtu ambaye anaona hawezi jenga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neema Yesu aliongea. Kuna neema Yesu aliongea kwa wanafunzi, akawaambia ya kwamba angalieni wale ndege, hawapandi bali hawafanyi chochote, lakini wanavuna. Angalieni maua ya kondeni, hayana chochote yanafanya, lakini Mungu wa mbinguni huyavisha hata kuliko Solomoni. Bwana Yesu asifiwe. Akasema msisumbuke kwa ajili ya kesho, wacha kesho ijisumbukie yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaongea aina fulani ya neema ambayo inaweza kufanya kitu ambacho usingewahi kuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na moyo wa mtu. Uondoke pale mahali kwenye hayawezekani. Naongea mahali ambapo yanawezekana. Yule mama ameshuhudia akasema for the first time ameitwa Dia. Mnakumbuka ile siku alipokuja kuvunja madhabahu hapa, nimwambia ngoja ukaitwe nini? Mnakumbuka? Nilimwambia subiri kuitwa nini? Na si ameitwa? Haya. Bado wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna neno la nabii litaanguka chini. Hakuna. Hakuna siku hata moja. Ndiposa nasema yasiyowezekana kwa wazazi, yale ambayo yalishindikana kwa majirani ama kwa maisha ama kwa mkubwa wako, kwako wewe itawezekana ukiamini Yesu. Itawezekana ukiamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna misemo watu husema kwamba ukiwa dereva mpaka ukagonge ndio uondoe ule uoga. Watu husema walioamini kiasi ya kwamba mtu akianza kujifundisha udereva anaweka ile itikadi ya kwamba mpaka atagonga ndio apate experience. Sasa inakuwa kweli, maana ameamini hivyo. Lakini ukiamini ya kwamba haiwezekani kwamba nigonge, huwezi gonga. Bwana asifiwe. Ndivyo maisha ya mtu ilivyo. Ukiwa unaishi ukisema kwamba mimi lazima nifikie hapa ambapo wazazi walifikia, hata kama maandiko yanasema hivyo yamtosha mwanafunzi kuwa kama mkufunzi wake, lakini kumbuka Mungu alidilute akasema nami na warehemu 10,000 maelfu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hata kama wazazi waliwekelewa limit kimaisha, kibiashara, kikazi, kikizazi, waliekewa hao, lakini kwetu sisi yanawezekana yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikiongea hivi, naomba uondoke kwenye hiyo anga fulani hiyo. Uondoke kwenye hiyo anga. Yale maneno ya kiunabii.
Uondoke kwenye hiyo anga ya mambo yasiyowezekana. Ondoka kwenye shaka. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa limekupata maishani, usiishi kulingana na vile ambavyo limekupata. Jijengee anga tofauti na yale mambo vile yalivyo, kwa sababu tunaishi kwenye anga ya mambo yanayowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Hatuishi kwenye mambo yasiyowezekana. Hatuishi kwa kushindwa, tunaishi kwa kushinda na tunapigana kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme huu wa nyakati hizi za leo ama ulimwengu wa leo ni ulimwengu ambao unatawala kwa nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa giza umekamata dunia kwa nguvu sana, ukiachilia maovu ya kila aina, ukiachilia kila aina ya dhiki, kuvunjwa moyo kumejaa kila siku. Lakini tukiishi katika anga ya kuangalia ulivyo, tutashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Imani ya Mungu inasema nini? Maana ya imani, kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Unaamini kitu ambacho hakipo na unaamini kwa sababu gani? Kinawezekana kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hayo ndiyo maneno nimeyapewa mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini unapitia katika maishani mwako ambacho umejiwekea limit? Maana nimezungumziwa kuna mtu ameweka limit, mipaka, anaona haizi pita hapo. Kutosoma si sababu wewe usiende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Umri si sababu ya wewe usiweze kufanikishwa. Kukaa miaka kadhaa kuteseka si sababu ya Mungu asikufanikishe. Bwana Yesu asifiwe. Kutolewa kwa wazazi wako si sababu ya wewe usiolewe. Bwana Yesu apewe sifa. Umasikini wa kule familia yenu si sababu ya wewe uishi masikini. Kwa nini Mungu alikuokoa? Ushawahi hivyo? Kwenu hata haviwi, lakini Mungu akakuokota hapo hapo katikati ya viwi akakuokoa. Kwa nini? Kuna sababu. Ndio haya anasema ya kwamba yale ambayo familia hawakuweza kuwa nayo uweze kuyaleta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tunawezeshwa kwa nini? Yale ambayo hayawezekani kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Damu humpa mtu roho, damu humpa mtu nyota, damu hubadilisha mtu akawa mtu mwingine. Na damu kama ni roho ikiwa ndani yetu inaita vitu ambavyo haviko. Bwana Yesu asifiwe. Damu ni kinga inaponing'inia, na hakuna kitu kina nguvu kama damu. Hata simba mwenyewe akijaribu kuua mtu, yule simba hawezi kukaa na simba wenzake. Wangapi washachunguza hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Simba akikula mwanadamu hawezi kaa kwenye simba wenzake, atauliwa mara hiyo. Na wale wanaitwa game ranger, si ndio? Ama nimekosea? Bwana Yesu asifiwe. Wakitaka kujua simba ni yupi amekula mwanadamu, wao wanaenda wanachunguza chunguza, watampata kwa peke yake peke yake. Maana damu ya mtu ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Yesu Kristo ilibidi azaliwe katika mwili, abebe damu, kwa sababu ilikuwa ni kisheria. Mwanadamu aokolewe kisheria, lakini ndani ya sheria neema yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Akabeba mwili akazaliwa kama mtu, watu wakajua ni mwana wa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akiwa anajua kila kitu ya kwamba ni damu tu, na damu yake ilipomwagika, maandiko yanasema hiyo damu ilileta ukombozi mpaka leo. Mtu anafanya uovu na bado anawekwa duniani akiishi, kwa sababu ya neema iliyokuja na Yesu. Kabla Yesu aje, ilikuwa mtu akifanya dhambi anahukumiwa kisheria, anapigwa mawe, maana sheria ya Musa ilisema hivyo. Mtu akishikwa anazini apigwe mawe mpaka afe. Lakini Yesu akaja na neema kwa njia ya damu yake, ya kwamba damu yake inasitiri mtu, anapewa muda wa kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa walipompata mwanamume mmoja amezini, wakasema huyu mtu sheria ya Musa inasema apigwe mawe afe. Yesu akasema kama wewe haujawahi fanya dhambi, kuwa wa kwanza kumpiga mawe. Akainama chini akaanza kuandika. Alipoinuka hakukuwa na mtu hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Naongea neema iliyokuja na Yesu ambayo inamwezesha mtu kufanya kitu ambacho asingewahi fanya maishani. Inampa mtu vitu ambavyo asingewahi kuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nanena na wewe ambao unasema huwezi pata kazi, utaipata. Bwana Yesu asifiwe. Utaipata. Itachotwa huko, italetwa tu. Naongea na mtu ambaye anasema hawezi pona, damu inaponya. Bwana Yesu asifiwe. Amini tu. Mwanamke aliamini akasema, nikigusa hata pindo lake tu nitapona. Na alipogusa iliwezekana uponyaji katika maishani mwake. Tunaabudu Mungu ambaye anaweza mambo yote. Tunaabudu Mungu ambaye alifunga vinywa vya simba. Mtu ameshuka pale, simba ameachwa na njaa siku 7 bila kula, ambaye alikuwa anategea mtu akishuka tu amrarue kule juu. Lakini Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mfalme na wote mawaziri walijua kwisha hapa, Danieli ni kwisha, akatupa kwenye tundu la simba. Asubuhi walimuita Danieli, Mungu wako amekuokoa. Akasema, Mungu wangu ameniokoa. Mfalme alishangaa. Alishangazwa na Danieli kutoka hiyo siku, maana alifunikwa na kitu ambacho ni bulletproof.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Alifunikwa na kinga ambayo simba haoni. Hiyo ndio neema naongea hapa, inayomfanya mtu kuweza kitu kisichowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Walitupwa kwenye tanuru ya moto uliongezwa mara 7 kwa sababu ya majibu aliyomjibu mfalme, ya kwamba hata haina haja useme mengi. Maana mfalme alikuwa anaanza kuongea maneno mengi ya hasira, akaambiwa mfalme, hata tunakukatizia, haina haja uongee mengi, hatutaabudu sanamu yako. Kaongezeni moto mara 7. Ulipoongezwa, walipotupa pale, walijua hukumu hii inamaliza Danieli, Meshaki na Abednego. Walipowatupa waliona watu wanne. Bwana Yesu asifiwe. Maana asiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Katikati ya moto mtu alipita hapo. Hiyo ndiyo maneno naongea nayo mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anaenda kupita katikati ya moto na giza, na unapita, nuru na kuangazia kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini imekushinda katika maishani mwako? Maana nimepewa neema ya kukwambia inawezekana sasa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayaona haiwezekani, mimi naona inawezekana. Hata kama ulianza mpango ukafeli ukachana nao, uanzishe leo, maana inawezekana kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Rudi kwenye ile mipango yako, rudi, maana iko. Nimepewa bomb blast hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia nguvu zingine zikichemka hapa. Nimepewa bomb blast ya kulipusha mtu aende kule mahali kwenye ataenda. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana. Yesu hakuja kwa ajili ya kuleta kufeli.